Karibu na kukaribisha. Amen. Tunaendelea. Amen. Na zile habari ambazo unazisikia, mambo ambayo tunakufunulia. Amen. Ee Bwana, nimekuita katika haki, nitakushika na kukulinda na kukutoa kuwa nuru na gari la mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Tunachokifanya hapa, tunakufungua macho yako ili upate kujua, ili upate kujifunza. Amen. Yesu asifiwe. Na leo nataka twende tuone juu ya hiki kiti. Sawa? Na uone namna ambavyo Mungu ametengeneza, alikuwa amemtengenezea njia Gwajima, lakini amekataa hiyo njia. Amen. Sikiza nikwambie, naomba unisikize sana. Amen. Ulisikia kwamba mtu akitaka kushika uongozi mkubwa, kuwa tajiri, kuwa mbunge, kuwa rais, lazima awe Freemason, awe mchawi, aenda kwa waganga wakubwa, aenda Nigeria wapi. Ushasikia hizo habari na zipo, si ndio? Lakini Mungu anahitaji mtu fulani, mtu wa Mungu kweli, mtu wa dini, mtu mwenye hofu ya Mungu kushika nafasi ya urais, si ndio? Nataka uangalie Mungu alivyomtengenezea njia ya Gwajima, alafu amekataa njia ya Bwana. Nataka uone. Sawa. Ulisikia hizo habari. Sasa Mungu ndo anatengeneza njia ya kila jambo. Anapokuambia jambo fulani, na Mungu anapokuambia nitakupeleka Ulaya, maana yake yeye ametengeneza mtu wa kukupeleka Ulaya. Amen. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ndo amesema, maana yake atamtafuta mtu huyo katika haki. Amen. Hivyo hivyo, sawa. Angalia njia ilivyotengenezwa kwa Gwajima, sawa? Amen. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Gwajima ameingia kwenye siasa, ameshamwacha Mungu, amemwasi Mungu. Tunawaangalia mnayoongea hayo, tunawasikiliza na vimaono vyenu vya kishetani shetani hivyo. Mnaongea tu, mnakurupuka kuongea. Amen. Ameingia kwenye siasa, amemwacha Mungu. Gwajima siku hizi ameanguka. Si ndio? Si ndio mnavyoongea? Si ndio? Sasa angalia neema ya Mungu ilivyokuwa nzuri, sawa? Mungu anataka amsimamishe mtumishi wa Mungu asimame kwenye nafasi ya urais. Lakini nafasi ya urais hautaingia kama hujaenda kuwa Freemason. Hauwezi kuingia kama hujawa Freemason. Hauwezi kuingia kama hujaenda Nigeria kwa waganga wakubwa. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Je, utaingia Freemason? Utaenda kwenye waganga Nigeria ili uchukue nafasi au ufanyeje? Mungu anatengeneza njia. Njia hiyo itengenezwaje sasa? Ndio maana sisi tumekuja kumiliki. Ndio maana Musa amesimama kumiliki ile nafasi ambayo ili uwe rais, ili uwe mbunge, shetani angekwambia hivi, nenda katoe kafara ya mbuzi 20, mbuzi 30, nenda katoe kafara mjomba wako, nenda katoe kafara, kauwe watu kwenye basi. Shetani angekupa hiyo kazi ili kukupa cheo. Lakini tumeshamuondoa kwenye hiyo nafasi. Maana ni Mungu ndo amekaa kwenye nafasi hiyo, ni Mungu ndo anatawala, ni Mungu ndo anayeongoza. Amen. Kwa hiyo sasa badala ya kwenda Freemason, kujiunga Freemason, badala ya kwenda kwa waganga wa Nigeria, maana yake sasa unaenda kwa mtumishi wa Mungu, anakuombea na kukutia wakfu kwenye hiyo nafasi. Na wewe mtumishi mtamjuaje ni nani? Ndio huyo anayewaita na kuwaeleza njoo hapa, nafasi iko hapa, na hapa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo mnaposikia mambo ya kichawi, si huwa mnaenda kwa wachawi? Mnaposikia mambo ya waganga, si huwa mnaenda kwa waganga? Sasa mnaposikia mambo ya Mungu kama haya, kwa nini mnapuuzia, mnadharau? Hakika moto wa Mungu utawala. Amen. Sasa umeona Mungu alivyokuwa amemtengenezea njia kwamba badala ya kwenda kujiunga na uchawi ili upate nafasi kubwa kama hiyo, Mungu ashatengeneza njia tayari, aishavunja hiyo miungu, aishavunja hizo sekta zote za kichawi kwenye hiyo nafasi. Maana yake utapita pakiwa peupe. Maana yake Freemason na wachawi watashindana na wewe, hawatakuweza kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Ni nani anayemiliki? Nabii ametumwa kumiliki, kukukabidhi kwa Mungu hiyo nafasi. Amen. Ndio njia iliyokuwa imetengenezwa. Amen. Ndio njia iliyokuwa imetengenezwa. Mungu amefanya hivi ni kuite ili Mungu atukuzwe hapa.
Kazi yangu mimi ni ili kumtukuza Mungu, nimeshaifanya, nimekuita. Mungu anasema njoo hapa. Si ndio? Ndio kazi yangu mimi nishafanya. Mimi nishamtukuza Mungu, nimeshatangaza kwamba mtu fulani njoo. Maana na wewe ukitii, maana yake unamtukuza Mungu, unamtangaza Mungu, unamtukuza Mungu kwamba ametii sauti ya Mungu. Ili na walio wadogo na wengine wasikie na wajue kwamba amekwenda kwa nabii wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, Mungu anaendelea kutukuzwa. Lakini umekataa Mungu asitukuzwe. Yaani umezuia Mungu asionekane hapa. Maana kukataa kuja, maana yake umekataa Mungu asionekane, Mungu asijulikane. Mungu atajulikana kwa njia nyingi. Sasa anaenda kujulikana kupitia Dar es Salaam. Amen. Gwajima, si ndio ulikuwa kwanza kukuita mimi hapa? Mpaka sasa hivi maana yake mwaka umeshaisha toka nimekuita. Video ipo. Wale ambao mnakurupuka, fuatilieni hizo video msikilize. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa nakwambia jambo lingine, sawa, kwamba katika hiyo nafasi ndiyo maana nilipoingia, sawa, nilifanya maamuzi haya mawili ili kutengeneza njia. Maana yake nilifanya mauteuzi, sawa. Ni kiti kikubwa sana cha dhahabu na kimejaa, yani sakafu yake chini kote kumejaa fedha tupu, fedha za dhahabu, fedha za dhahabu, yani sio fedha unazojua, fedha za dhahabu manake baraka na mali na kila kitu, manake tajiri kuliko Sulemani, na matokeo yake utayaona huko mbele. Hapa yupo mkuu kuliko Sulemani. Amen. Na ndio maana tumetuma kujenga hekalu la Kristo la tatu, hekalu la Sulemani, hekalu la Kristo la tatu, kwa sababu mkuu kuliko Sulemani. Amen. Endeleeni kujivutavuta tu. Mnapewa mambo ya Mungu, mnaendelea kujivutavuta, kujikongoja. Sisi tunaenda mbele tu. Mtajuta. Sasa tuko kwenye hesabu ya ziki kuu ya kimungu sasa hivi. Rehema imefungwa, Musa ndo amepewa nafasi kwenu nyinyi. Msiposikia kesho, kesho kutwa na habari umeisikia, umekazanaga kujifanyaga wewe mjuaji, hujui, kuzimu inakuhusu. Na nimeshahukumu. Heri yule ambaye hajasikia, lakini umesikia ndugu yangu, kuzimu inakusubiri tu kwa hamu, na imeshatengeneza njia, yaani imeongezwa upana kwa ajili ya kuangamia, kwa ajili ya watu watakaoangamia katika mji huu, yaani watu watakaoongezeka. 2024 imeongezwa upana barabara ya kuzimu. Amen. Kwa hiyo nilichokifanya mara ya pili, hatua ya kwanza ni kugonga mihuri vifo vya hao watu ambao watataka kushindana na mimi, kupambana na mimi, nisharuhusu vifo viwe juu yao. Amen. Kuna mtu anaweza akaibuka akataka kupambana na mimi, lakini kuna mtu anaweza akaibuka akataka kupambana na mimi, tayari nishaandika kifo kwake. Maana yake utakufa kabla hujaanza kufanya hivyo vitu vyako unavyotaka kuvifanya. Amen. Kwa hiyo sasa naomba unisikilize, mnisikilize. Tanzania kutoka katika ulimwengu wa roho, Tanzania haina mfalme, Tanzania haina rais kutoka katika ulimwengu wa roho toka mwaka jana mwezi wa 9 wa 10, hiyo yani nilipomiliki, tulipoangamiza miungu ya Tanzania. Sawa. Sawa. Hicho kifanya mimi, nilifanya uteuzi nilipoingia kwenye hiyo nafasi. Wale wote ambao ni wachawi na mafilimaso na wote nilitoa kwenye hiyo nafasi. Ndio maana kiti cha urais hakina mtu katika ulimwengu wa roho. Maana yake Tanzania haina kiongozi katika ulimwengu wa roho zaidi ya Mungu mwenyewe, zaidi ya mjumbe wa Mungu leo hapa ninayesimama. Ndio maana mkaambiwa muende, yani vitu vingi hamvijui ambao mngepaswa kupata hekima na maarifa na kujua mtu mnayemwendea ni nani ili kuweza kuwaponya. Na ndio maana nasema nyinyi kikosi kazi na wale watu wengine ambao mnakazanaga bandari Yesu nini kumtuka, mara mnamtukana mama wa watu, hamjui mnachokiongea. Mmekataa manabii kwenye makanisa yenu, lakini mnaweka wachungaji wanawake kwenye makanisa yenu. Yaani mmekataa kweli ya Mungu, mnaweka uongo mnataka nyinyi, alafu mnataka Mungu awasimamie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka katika ulimwengu wa roho, Tanzania haina rais. Hakuna aliye kwenye hicho kiti.
Ndio maana mimi hujawahi kunisikia nimeongea la heri wala la shari kuhusu rais au kuhusu serikali. Na nimekuwa nikionya sana mnayezungumza, mnamzungumza rais, mnamtukana rais. Nimekuwa nikiwaonya sana, acheni kwa sababu hamjui. Huyo mama yupo anahitaji msaada. Mama yupo anahitaji msaada. Sio kumsema. Yaani wewe ungekuwa unajua ungepata utafute njia ya kumsaidia. Utafute njia ya kumsaidia Rais Samia, sio kutukana na kupambana naye. Amen. Umenielewa? Kwa sababu hiyo nafasi haina mtu. Aliwekwa kwa muda, si mwaka mmoja, si miaka miwili, sasa hivi hayupo kwenye hiyo nafasi. Na mimi ndo nimetoa, nikwambie hivyo. Kwa hiyo ninatafuta kukaa kwenye hiyo nafasi katika haki, katika sheria ya Mungu, kihalali, ndo ninamtafuta. Na nilimuita Gwajima akakataa. Amen. Mlipoambiwa muendee Musa, msizani ni kitu cha kawaida ambavyo nyinyi mnachukulia vitu vya kawaida mnapomtazama mtu tu juu juu, mnamtazama mtu kwa macho yenu ya damu na nyama, lakini hamjui. Ningekuwa ni mchawi au nimesimama kwenye level ya kichawi, watu wangekuja tena wengi tu, magari angepangana msururu, na ningepewa kiwanja kabisa cha kuwakusanya hao watu. Lakini wana wa Mungu hawajui, hawana maarifa, ni wajinga. Biblia inasema wana wa ufalme wa Mungu wengi wataachwa. Na kila siku mnaambiwa wana wa giza, watoto wa shetani, watoto wa watu wa dunia ndio wana hekima kuliko hata wa Kristo. Kwa sababu wanamchukulia Mungu kawaida, yani wanamletea Mungu mazoea. Yaani wanachukulia ni vitu vya kawaida. Yaani ndio maana ndio neema, unaposikia neema ya Kristo ndio hiyo. Yaani umepata bahati ya kumjua Mungu, umepata bahati ya kujua ukweli ili ufike mbinguni. Wenzako hawajaujua huo ukweli. Watakuwa na hekima ya dunia, lakini mwisho wa siku wanaishia kwenye moto. Yaani kama vile nguvu unayoshindana nayo, unavyojituma kwenye kutafuta pesa, kutafuta mali, ili uwe tajiri, ununue gari, ujenge, ndio ungekuwa unajituma kumtafuta Mungu hivyo. Amen. Ungekuwa mbali kwa upande wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tumalizie na hili andiko. Sasa wacha tumalizie na hili andiko, sawa? Ambapo nuru ya Kristo imewaangazia, lakini hii hamjui. Mnategemea, mnataka hiyo nuru iwe ni ya kushuka, mwanga wa kushuka mchana ndio mjue kama nuru ya Kristo. Sikia, nuru maana yake ni nini? Nuru maana yake ni mtu. Nyota ni mtu. Nyota unaona inang'aa kwa nguvu, maana yake ni mtu huyo anaangaza. Twende tusome Biblia yako. Acha ujinga. Namalizia na hili neno. Zaburi 4. Zaburi 4 mstari wa 2 mpaka anasema hivi: enyi wanadamu, sura mstari wa 2, enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafedheheka kwenu? Mtapenda ubatili na kufuata uongo hata lini? Bali jueni Bwana amejiteulia mtauwa, naye atasikia nimuitapo. Muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utunulie nuru ya uso wako. Sikia hapa, wengi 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 husema, nani atakayetuonyesha mema? Na Bwana utunulie nuru ya uso wako. Nani atakayeonyesha mema? Ndio Musa yupo kuonyesha mema, hamyataki. Bwana utunulie nuru ya uso wako, ndio nuru imeangaza, utaki. Sasa sikia, twende Yohana 1 mstari wa 6 anasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo alikuja kwa ajili ya ushuhuda, Kuna mtu katoka kutoka mbinguni, ametumwa kutoka mbinguni, anaitwa Yohana. Huyo alikuja kuishuhudia ile nuru kwa ajili ya ushuhuda wa ile nuru. Sawa? Wote wapate kuamini. Sawa? Anasema hivi, huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Yaani Yohana hakuwa nuru, ili amekuja kushuhudia ile nuru, kwa habari ya ile nuru, maana yake habari ya ule mtu. Sasa hapa chini anasema hivi, kulikuwa nuru halisi atiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea walifanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Anasema kulikuwa na nuru, amekuja kushuhudia nuru, lakini yeye sio ile nuru. So umeelewa? Maana yake nuru ni mtu. Yesu ni nuru, amekuja. Kwa hiyo Yohana alikuja kushuhudia ile nuru ya Kristo, kumshuhudia Kristo. Amen. Kuna hapa Musa amekuja, nuru ya Kristo kuangazia nuru ya Kristo, kuonyesha mema. Ka hivyo hivyo.